Baada ya kuambiwa virus hana, akagundua mkweli anayemsaidia ni T.R.Msigwa, akahama kutoka hatua ile kuja hatua nyingine. Ndio swali ananiuliza T.R.Msigwa, kipato changu sio rafiki, nawezaje kuendelea kuwa salama wakati mfuko wangu sio? Maana yake una njia gani mbadala zaidi itaonifanya mimi mwenye kipato kidogo niendelee kuwa salama nilivyomuelewa mimi? Je, ukikosa njia hiyo nitaendeleaje kuwa salama wakati kipato changu sio rafiki? Ndio maana nikasema Watanzania tulio wengi kipato chetu sio rafiki. Ni baadhi kati yao wanakula milo mitatu kutokana na nafasi walizokuwa nazo. Kuna wengine uwezo wa kula milo mitatu ni swala haliwezekani kutokana na kipato alichokuwa nacho. Ni lazima tutambue hilo, tulijue hilo. Na ndio maana nikatoa mfano, si kwa kujimwamba fai, ndio ukweli ulio wazi. Na niko tayari kutetea ukweli huo kwa profesa yoyote, kwa mwanachuoni yoyote tutapokutana naye. Kulinganisha 4A9 na dawa zingine ambazo si ningependa kuzizungumza majina yake ni kuchanganyikiwa, ni kutumia nguvu kuliko maarifa. Na ukitaka uyajue haya, uyathibitishe haya, andika kuishi bila VVU inawezekana, namba 1. Andika kuishi bila VVU inawezekana, namba 2. Na ndiyo maana sitetereki, kwa sababu nafanya nachojua, najua nachofanya. Na ndio maana nimeenda mbele zaidi. Nimeombwa na Wakongomani waliotoka Kongo ambao wako hapa, nafikiri wataondoka kesho kuelekea katika taifa wanaloishi Lubumbashi, kunishawishi. Na sio Lubumbashi tu, miji mingi ya Wakongomani wanataka T.R.Msigwa apeleke vijana ili wakafanye kazi kutokana na uhitaji. Lakini sio huko tu, Tanzania kuna uhitaji mwingi sana. Kuna mikoa kama ya wakwe zangu kule Iringa na sehemu zingine, uhitaji ni mkubwa. Lakini changamoto inayotukabili, yupi muadilifu, yupi mkweli, yupi mvumilivu? Tukibahatika, tunamwomba Mungu ajalie tubahatike, tumalize mwaka, tutakuwa na miaka 29 sasa tokea tuwe katika mapambano haya. Ndio tunaanza kuona matokeo mazuri, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Wanaopiga kelele utasikia wakisema maneno ya maana sana kwao, kutokana na mtazamo wao watasema huyu mtu tapeli, huyu mtu mbabaishaji, dawa si ya kweli, dawa ya kweli ARV. Hizi sio hoja, huu ni uropokaji. Hii sio hoja. T.R.Msigwa ameitwa Ikulu ya nchi ya Tanzania. Nimekwenda kwa sababu ya kuitetea 4A9. T.R.Msigwa nimekutanishwa na taasisi ya NEMRI ni kwa sababu ya 4A9. T.R.Msigwa nimekutanishwa na taasisi ya UKIMWI kwa sababu ya 4A9. Hakuna msomi hata mmoja aliweza kutengeneza hoja iliyonifanya nifikiri hata kwa dakika 3. Sijimwambafai, ndio ukweli ulio wazi. Ugomvi wetu ni sehemu moja tu. Formula yangu nikupe, mimi nibaki mtazamaji. Ni mwendawazimu peke yake anaweza akakubali hilo. Lakini inawezekana wewe ukakubali kuja kwangu.